Kwa mujibu wa makubaliano ya ile MOU tuliyosaini, kampuni ya Touch Road inatarajia kutuletea watalii 10,000 katika kipindi cha mwaka huu. Hivyo kampuni hii imepanga kuleta watalii 262 kila wiki kwa kutumia ndege maalum, yaani ya charter planes. Wameweka 262 kwa sababu wao wanataka wanaleta watalii kila wiki. Na ili kupunguza gharama za watalii wanapenda wachukue wafike nchi zote tatu kwa safari moja. Ndio maana tunazungumzia wataanza Djibouti, wanakuja Tanzania, wanaenda Zimbabwe, halafu wanarudi kwao. Hiyo inakuwa ni gharama ya chini zaidi, kwa sababu kama ingekuwa aje Djibouti arudi China, au aje Tanzania arudi China, arudi aje tena Zimbabwe arudi China, gharama inakuwa kubwa sana. Kwa mujibu wa bwana Hiliu, na kwamba mpaka kufikia Disemba 31 wao wamekamilisha hiyo idadi ya watalii 10,000. Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 3, mwenyekiti wa Touch Road pamoja na mimi na ujumbe wa TTB nikiwemo mimi, tuli na mjumbe wetu ambaye anashughulikia soko la watalii la China, walipata fursa ya kutembelea kisiwa cha Zanzibar, ambacho pamoja na viongozi wengine wa serikali alipata fursa ya kuonana na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Ali Hassan Ali Mohamed Shein, ambaye alimwahidi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuwa safari hizo za watalii zitajumuisha pia kutembelea Zanzibar. Tukumbuke ya kwamba utalii mkubwa ambao umeota mizizi sana upande wa bara ni utalii wa wanyama na mambo kale mbalimbali. Utalii wa fukwe hasa umeshamiri Zanzibar. Sasa tumeona ya kwamba kwa muda ambao watakuwa wanakaa hapa, mpango wa bwana hii ni kwamba wanaweza kuwa wanakaa kwa siku 7. Kwa vile siku 3 au 4 wanakuwa utalii wa wanyama, halafu siku zinazofuata wanakwenda Zanzibar kuangalia utalii wa fukwe. Aidha, tarehe 10 mwezi Machi, bwana hii alikutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye aliahidi kwamba siku hawa kundi la kwanza la watalii 300 na kidogo watakapokuja atakuwepo kuwapokea. Katika hatua nyingine muhimu katika utekelezaji wa swala hili, siku ya leo tarehe 12 mwenyekiti wa Touch Road atasaini makubaliano na kampuni ya ndege ya Tanzania, yani ATCL, ikiwa ni makubaliano ya mashirikiano. Waingie katika mazungumzo jinsi bwana hii atakapoweza kuwa atakapo anatamani siku moja wawe na makubaliano ya kutumia ndege za ATCL, lakini lazima waingie makubaliano ya kibiashara ili waweze kufikia mwafaka kwa jinsi watakavyokuwa wanafanya. Sasa mambo hayo wameona kwamba waingie kwanza makubaliano ya kuwa na nia ya kuzungumza, ndio watasaini siku ya leo. Kwa taarifa hii napenda kuarifu wadau wote wa sekta ya utalii kutoa ushirikiano wa kutosha katika kufanikisha jambo hili muhimu kwa taifa, lakini pia kuhakikisha kila mmoja katika nafasi yake anatumia fursa hii kuleta maendeleo zaidi ili kuongeza mchango wa sekta hii katika uchumi wetu. Watalii kama tunavyofahamu, Wachina wana tabia moja, wanapenda kutembea kwa makundi. Sasa wanapoingia mahali kwa sababu wanakuwa ni kundi kubwa, basi pale mahali panakuwa na neema. Sasa sisi wa Tanzania, ombi langu ni kwamba tujitayarishe mapokezi haya.